Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Kwa siku ya leo utakuwa nami Ernesta Mtasiwa. Miongoni mwa magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikiangazia katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema undani ajali ilivyoua 20, mashuhuda waeleza ilivyokuwa, uzembe watajwa, RC Mjema aeleza kilevi kilichokutwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema serikali yapewa siku 14 kukabidhi nyaraka. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4. DPP aeleza kuhusu maofisa wa Ikulu. Habari hii pia kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema ukaguzi asasi za kiraia waja. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Mashine za zua tafran vituoni. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 7. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu inasema Rais Samia azidi kuifungua nchi. Barabara ya kilomita 107 kuapisha utalii biashara Tanzania na nchi jirani. Ni ya Njombe Makete ilitoa ajira kwa Tanzania 763. Habari nyingine inasema TCRA yaionya miradi yayo TV picha za marehemu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Habari nyingine inasema daktari ataja vyanzo magonjwa ya akili. Habari hii pia kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 7. Habari nyingine inasema fundi aliyekufa ajali ya watu 20 aacha simulizi. Mkewe aeleza alivyomuaga, alikuwa alipwe milioni 1.4 za mchezo jana. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2. Ujenzi vyumba 5,000 kutoa ajira 26,400. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kuu inasema trekta lilivyokata uhai wa watu 20. Samia atuma rambirambi waliofariki, mmoja alikuwa apokee mchezo wa milioni 1.4. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema dosari za ripotiwa uchaguzi wa Kenya. Habari hii pia utaikuta katika ukurasa wa 2. Nikiweka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Mwanaspoti kata ya kiu ya michezo na burudani, habari kuu inasema kazi ipo, Yanga ikipenya kwa Zalan inapewa St George, na Simba inaanza na Nyasa Big Bullets Mpole sopu kazi wanayo shirikisho kafu. Habari nyingine inasema Okwa bado nyie huko, atamba moto awataka Jumamosi. Habari nyingine inasema Nabi nini kuna Aziz Ki awaita waje waone mabao. Nikiangazia katika kurasa za nyuma katika magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti inasema Ten Hag analo hilo, mechi zijazo za Man United Old Trafford pressure tupu. Gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo, habari za michezo kimataifa. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma limeandika Simba pagumu kafu, Yanga kwa vibonde. Habari nyingine inasema Zoran watoa hofu Simba kwa Yanga. Nikiachana na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma limeandika Yanga yaanzia Sudani, Simba yatua Malawi. Habari nyingine inasema serikali yafadhili mkutano kafu. Nikitamatisha na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma limeandika kuwa Dirunga aibua maswali usajili Simba.
Habari nyingine inasema kuwa Yanga Sudani Kusini, Simba hao Malawi. Na huu ndio mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ernesta Ntasiwa. Asante na karibu kwa utazamaji wa vipindi vinavyofuata.